Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa mbunge wa Masasi mjini Geoffrey Mwambe na familia yake wamenusurika kifo baada ya gari waliokuwa wakisafiria kushika moto na kuteketea hii leo Machi 27 mwaka 2022. Inaelezwa kuwa mbunge huyo na familia yake walikuwa wakielekea Masasi kwenye msiba wa baba yake mzazi, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijafahamika. Mazungumzo na katibu wa mbunge huyo Imani Mkumbo, ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wameviachia vyombo husika kushughulikia gari hilo.
Asante bwana, naamini naongea na katibu wa mbunge, si ndio?
Yes, ongea kabisa.
Yeah, bwana, tumepata hizi taarifa za kwamba mheshimiwa mbunge alipata ajali, gari liliwaka moto.
Ni kweli kabisa.
Ndiyo, na ilitokea wapi labda pengine?
Ilitokea ni mkoani Lindi, ni vijiji kadhaa kabla ya kufika Lindi mjini.
Mm, ndiyo.
Alishtukia gari ikiwa na kutoa moshi huku chini, kwa sababu alikuwa anakuja kwenye mazishi ya baba yake mzazi
Mm, okay.
ambayo yanafanyika kesho saa 5 asubuhi.
Aha.
Kwa hiyo akashtuka moshi unatoka, aliposhuka tu na familia, yeye dereva pamoja na mdogo wake na familia na watoto wake,
Mm, mm.
ndio gari kaanza kuwaka moto.
Aha, labda pengine na kwenye gari hakuna ambacho kimeteketea ambacho walikuwa labda mizigo na nini?
Walifanikiwa kutoa mizigo yote.
Mm,
Kwa gari ilikuwa imeteketea ikiwa gari iko peke yake, walifanikiwa kutoa.
iko peke yake. Aha, na pengine hawajajua kilicho sababu labda hasa ni nini. Ilikuwa ni kwenye
Hawajajua kwa sababu unajua ulikuwa mtu kwenye presha ya msiba ukiwa na baba yake.
mm,
Kwa hiyo baada ya kutokea hilo tatizo, nafikiri aliwasiliana na mkuu wa mkoa wa Lindi akamsaidia usafiri, amefika.
mm,
Kwa hiyo mwingine ameachia mamlaka husika.
mm. Aha, basi sawa bwana, nakushukuru kaka.
Yes, karibu sana.
Haya, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.